Yes, mpenzi mtazamaji bwana, tumerudi tena Kipunguni A chama kwa mama muuza miogo. Kuna waandishi wa habari bwana wakanitafuta, mpenzi mtazamaji, wakaona video Instagram, TikTok, wakasema wanataka kufanya mahojiano na mama. Sasa leo nimewaleta hapa, niko na mtangazaji wetu hapa wa Mchongo, atuambie yeye ni nani na atokea chombo gani.
Mimi ni mtangazaji wa Mchongo kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Tumekuja kwa mama wa mihogo tuweze kumsikia isee, mama ana kitu. Unasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi eh? Ah, mzigo.
Tuambie madini alokufundisha leo au umepata kitu gani kwa mama muuza miogo?
Mama miogo leo alichonifundisha, ndimi zetu ndio mafanikio yetu. Hasa pale nyumbani kwenye familia. Kwa sababu kila ninachozungumza naye anakwambia kanunulia mume wangu, hiki aliniletea mume wangu, mume wangu amenifanyia hiki, mume wangu amenifanyia kile. Wakati anaanza biashara alimshirikisha mume wake, lakini kubwa alonifanya nishangae ni kwamba ametoka kufanya biashara, akirudi nyumbani lile pochi la hela analibwaga pale kitandani. Afu anamwachia mume wake hesabu. Sio kwamba hajui hesabu ya aloiuza kwa siku, anajua, ila anaiweka tu pale ili tu mume wake aone kile ambacho mke wake anakifanya. Kwa hiyo na kweli mume akija atahesabu, atamwambia pesa zako hizi hapa, anamkabidhi mimi. Ah! We kuweza.
Kwa wanawake wa siku hizi wa kisasa anakwambia wewe kuweza. Haya, hebu tuambie umejifunza kitu gani kingine katika mazungumzo yako na mama muuza miogo?
Uwazi. Uwazi utakufanikisha kwenye mambo mengi. Kwa maana kama hivyo nilivyokuambia, ni ilikuwa naika hela tu mume wake ile hizo, ni kwa sababu alimshirikisha mume wake kuanzia mwanzo. Kuanzia anachokifanya, akikutana na changamoto akirudi anamwambia. Unajua wale ni wanafunzi, wanafunzi wanataka sasa hivi nisipike asubuhi, nipike jioni, hivi na vile. Mume akamletea hotpot wa eka umo. Kwa hiyo kumshirikisha changamoto mume wake za biashara yake, amemsogeza, amemsogeza. Wewe kuuza miogo mpaka kujenga nyumba unafanya mchezo.
Yeah, okay. Sio mchezo.
Bariki sana.
Kwa hiyo mume wake anamsupport kwa kiasi gani?
No, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama hapa anakwambia akishafuata mzigo miogo, unajua maana sio kwamba anailima yeye, anaifuata huko. Ikishafika mume wake anamenya. Sasa nikamuuliza ilikuwaje mume wako akusaidia kumenya miogo? Maana huyu anaifanya nani, mpenzi mtazamaji, alisema yeye hawezi kumenya miogo sababu miogo sio shughuli zake, ni shughuli za wanawake. Sasa nikamuuliza miogo uliwezaje kumfanya mume wako akapika akawa anakusaidia kumenya miogo? Anasema alirudi tu akiwa amechoka, ambia baada ya kulibwaga sasa fuko la pesa kitandani. Alafu akamwambia mume wake, ah, mimi leo nimechoka, naomba nisaidie kumenya miogo. Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Mume kamenya.
Mume kamenya.
Nye.
Bwana, mbele ya pesa hata mwanaume anamenya miogo. Mpenzi mtazamaji bwana, huyo ni mama muuza miogo. Hatuna la ziada kwa leo. Tunaishia hapa na tunaweka nukta.